Unajua, mimi na mamangu tumetoka mbali sana, nimekulia maisha ya shida sana. Kwa hiyo nilipambana iwezekanavyo mamangu naye apate furaha na bibi yangu apate furaha. Kwa hiyo furaha yangu imeondoka, sidhani kama kuna mtu anaweza kuja kurudisha furaha yangu tena, sababu nilipambana sana, nilipambana sana, nilishindwa kufanya starehe, nilishindwa kufanya kitu chochote. Mamangu akae naye pazuri pia, kwa sababu kutoka kwa nyumba ya udongo mpaka kuja kuishi pale ni kitu cha kumshukuru Mungu kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru maisha ya mamangu na alinishukuru pia, ndio kikubwa. Lakini sasa nilikuwa nampambania hayupo, nyumba yenyewe ndio hivyo. Haya, kwa sababu nyumba nilijenga kwa sababu ya wazazi wangu, yani bibi H pamoja na mama H. Kwa wakati mama H anaumwa, bibi ndio akajisikia vibaya kuona mwanae anaumwa, badala mwanae ndiye amuuguze yeye, yeye ndiye anamuuguza mwanae. Kwa bibi yangu akapata depression, ndio amefariki, ambaye ndo mke wangu. Sisi watu wa kanda ziwa, bibi ni mke. Ndio maana hata wengi wasemaga sasa nimefiwa na mke, kuna watu waliongea maneno ambayo hawajui mila za watu. Bibi ni mke. Kwa hiyo baada ya hapo nilibaki na mama, lakini na mama naye baada ya kuondokewa na mama yake naye kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo nilipambana naye siku zote kwa hali na mali, nimepambana naye mpaka hatua ya mwisho. Mungu kampenda zaidi basi. Kwa hiyo mimi sasa hivi sijui nitaishije kwa sababu upendo wangu ndo umeishia pale. Yani upendo wangu ndo umeishia pale. Na utafutaji nilikuwa napambana sana kwa sababu ya wazazi wangu. Nguvu zote zilizokuwa unaziona nilikuwa napambana kwa sababu ya mzazi. Kwa hiyo hata kama kuna msanii alidiriki kunidhuru, nimemsamehe.
Safi. Pamoja na yote hayo, watoto wako walikuwa wakizungumza nini kuhusiana na wewe, labda kama wanakuhisi mezani, kuwa pamoja na baba yao na kadhalika?
Mimi wanangu naona nao sana na naongea nao sana, hakuna shida yoyote, na hakuna shida kati ya mimi na Flora, hamna shida. Yani kikubwa tu ni kwamba mimi nikihitaji watoto wangu wanakuja, naongea nao na hakuna shida, nakaa nao, nasafiri nao, hakuna shida yoyote. Ndio maana hata ukiingia kwenye peji yangu nakuta muda mrefu mara nyingi nakuwa na watoto. Hata wakati bibi yao anaumwa walikuja pia kumpa pole na kumuuguza wao pia, umeona. Kwa hiyo mimi niseme siwadai. Mimi siwadai, nakubali upendo wao kwangu mimi, na mimi nakubali familia na maisha yao pia. Kwa hiyo siwezi kusema nianze kuingilia sijui hivi na hivi, hapana. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, sina neno.
Sasa katika kukutana katika tukio hili kumeibua labda mazungumzo yoyote ya amani, maelewano au hata mpango wa kushirikiana kwa ajili ya malezi ya watoto wenu ambayo labda ni thabiti zaidi?
Si hatuna shida, kila mmoja ana play part kwa watoto wetu. Mimi nikiwa sina, mama ana play part yake, na yeye akiwa na mimi na play part yangu, tunasaidiana. Mimi na yeye anahangaika na mimi nahangaika, kwa sababu kulea watoto, kusoma, kufanya nini si mchezo. Ushaelewa. Kwa hiyo mimi sasa nimshukuru sana Flora kwa mapambano yake na watoto. Mimi namshukuru sana. Hata mama yangu pia alikuwa mwepesi sana tukuzungumza na wajukuu zake na kuzungumza pia sana na Flora, kwa sababu alikuwa anaona wajukuu ni wa kwake. Sasa atafanya nini? Acha tu ampigie simu Flora, wataongea sasa na wajukuu. Atanipigia, nimamisa wajukuu, naambia wapigie, anawapigia, anaongea nao. Saa zingine sasa naye Flora nao anawasafirisha wajukuu, wanakuja, wanamwangalia, wanamuona na nini, wanarudi da hivyo da hivyo, akija wanaonana. Kwa hiyo mimi kwangu niseme tu namshukuru Flora kwa sababu najua sio kila mwanamke unaweza naye anaweza kukupa furaha na kukupa nafasi ya utafutaji. Kwa hiyo mimi nimeendelea kutafuta na kupambana pia Na nashukuru Mungu, ila sasa nilikuwa namtafutia ndio shida. Unajua bora hata sasa tungekuwa wengi, unasema mimi natafuta kwa sababu hata nikiwa sipo wadogo zangu nani nani. Sasa hivi sina tena kumtafutia zaidi ya kupambana kuhusu watoto. Na watoto najua mimi nilichokifanya kwao, najua kabisa, na najua sidhani kama mbeleni watakuja kutangatanga, sidhani, kwa sababu najua nilichokifanya na najua nimefanya nini. Kwa hiyo kama niliweza kufanya kwa mama, basi najua kwa wanangu nimefanya kitu gani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia nilikuwa nahangaika sana, napambana sana kwa sababu ya mzazi. Nimehangaika sana. Yaani nikiambia kuhangaika, mwe mnanielewa. Kumuuguza mzazi miaka 5 si mchezo. Unajua kabisa. Kama kuna mtu ashaye kuuguza, analijua hilo. Kwa hiyo inafikia muda mpaka mashabiki waulize, sasa mbona utoe wimbo? Lakini mimi hizo nguvu za kutoa wimbo naanzaje? Nazitoa wapi kwanza? Kwa wale mashabiki zangu mnisamee ambao mliona kama nilikuwa nimekaa kimya, kimya ni kwa sababu ya mzazi na ndiye nilikuwa namhangaikia, sababu ninachokihangaikia yeye anatakiwa ale, anatakiwa apate matibabu, anatakiwa apate chakula, pia sasa naendelee kupata dawa na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana sasa kuna muda watu walisi kama naongea kutafuta kiki. Mimi wanaambia watu kuna muda mimi sihitaji kiki wala sitafuti kiki. Inapofikia swala nikisema fulani kanikosea, sitafutagi kiki. Yaani muwe mnanielewa nikisema fulani kanikosea. Na ukiona nasema fulani niko naye sawa, ujue niko naye sawa sababu tunaheshimiana.